الصلاة
Muislamu unaswali, Allahu akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika.
هي
Unaangalia sehemu ya kusujudu, vitanga hivi vya mikono umeviweka hapa kwenye magoti yako hapa, alafu hivi mkono unauchomoza kwa nje kidogo.
ألا تفوت
Muislam, ukiwa unaswali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil. Yatakiwa kidole kiingie kwenye hivi, kwenye nini wanaita takhlili, takhlili al-asabi, yani unapitisha kidole katikati, unamwagia maji, unapitisha ili maji yafike katikati. Simu inaita, bwana nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja. Sala yako ni batil. Sasa anasema huyu mguu wa kushoto huyu yatakiwa uulaze, unaulaza, alafu mguu wa kulia unaunyanyua. Yaani umetoka sijida halafu unaulaza huu mguu.
وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika imani, leo insha Allah tutakumbushana kuhusiana na mada ya mubtilatu swala, mambo ambayo yanabatilisha sala, mambo ambayo yanaharibu swala. Muislam, ukiwa una swali kisha ukatokewa na mambo tutakayoyataja, fahamu ya kwamba sala yako ni batil, sala yako imeharibika. Mambo haya ndugu zangu katika imani ni muhimu mtu kuyajua. Mubtilatu swala ni lazima Muislam yani ayajue, ili utapofikwa na mambo kama haya ujifahamu ingali na mapema ya kwamba hapa mimi sala yangu imeharibika, hapa mimi sala yangu imebatilika. Sasa ima uanze upya. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kuna mambo mengi ambayo yametajwa na wanachuoni, Mwenyezi Mungu awarehemu, kuhusiana na jambo hili la mubtilatu swala, mambo ambayo yanabatilisha sala na kuiharibu ile swala. Badala ilikuwa ni alama ya swah, alama ya kupatia, sasa inawekwa X kwamba hamna lolote, ni sifuri. Sasa kuna mambo mengi ambayo wanachuoni wameyataja. Miongoni mwa mambo hayo ndugu zangu katika imani ni alkalamu alamd ma'a dhikr. Muislam upo unaswali, upo ndani ya swala, halafu unaanza kuongea. Jambo la kuongea ndani ya sala ni jambo ambalo linaharibu sala, linabatilisha sala. Katika hadithi ya Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu anasema ya kwamba kunna natakallam fi salati yukallimu ar-rajulu sahibahu wa huwa ila jambihi fi salah hatta nazalat Waqumu lillahi qanitin. Surati al-Baqara aya 238. Zaid ibn Arqam radhiyallahu anhu wa arda anasema ya kwamba mwanzo, yani zamani huko mwanzo mwanzo, wakati swala inaanza, watu walikuwa na desturi ya kuongea ndani ya swala. Anakuja mtu anamzungumzisha mwenzake ndani ya sala. Mfano, umeingia msikitini umekuta watu kama alivyotaja kisa kwa urefu Alimamu Ahmad rahimahullah katika musnadi wake. Mtu umeingia msikitini umekuta watu wanaswali, sasa haujui ni rakaa ya ngapi hii. Kwa hiyo unafika pale unamkuta mwenzako, unamuuliza hii ni rakaa ya ngapi? Anakuambia hii ni ya tatu, hii ndio tunamalizia ya nne. Sasa akikwambia ni ya tatu hii ndio anamalizia ya nne, ya kwamba wewe kuna rakaa kadhaa zimeisha kupita. Akikwambia ndio tumeanza, hii ndio rakaa ya kwanza, unajua kwamba umewahi. Walikuwa wanaongea ndani ya sala. Iliposhuka aya katika Surati al-Baqara aya 238 ya kwamba waqumu lillahi qanitin, basi simameni mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa unyenyekevu. Wakaacha kuongea. Kwa maana ndani ya swala maneno ni marufuku, ndugu zangu katika imani, maneno ni uko nje. Anasema ya kwamba Zaid, fa umirna bisukuti wa nuhina anil kalam, hadithi ambayo kaipokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake, ya kwamba tukaamrishwa kunyamaza ndani ya swala na tukakatazwa maneno. Na hadithi ya Muawiya ibn al-Hakam radhiyallahu anhu arda, katika kisa wakati mtu mmoja alitoa chafya ndani ya swala, wakuwa na swali pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mmoja miongoni mwenye kuswali akatoa chafya cha jirani hapa ndani ya swala, akamwambia yarhamakallah, ambaye ni Muawiya ibn al-Hakam, akamwambia mwenzake yarhamakallah. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya swala akamwambia kwamba inna fi hadhihi salati la yasihu fiha shay'un min kalami nnas inma huwa at-tasbih wa at-takbir wa qira'ati al-Quran. Hadithi ambayo kaipokea Imamu Muslim katika sahihi yake. Akasema ya kwamba ndani ya swala kuna vitu ambavyo havifai kusemwa, ikiwemo ni maneno ya watu hayafai ndani ya swala. Kinachofaa ndani ya swala ni atasbih wa takbir, ni kumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtukuza Mwenyezi Mungu. Ukiwa mfano katika rukuu ni kusema subhana rabbil azim. Ukienda katika zile katika rukuu, kitoka katika rukuu ni Allahu akbar, Allahu akbar, unamsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma Qur'ani. Haya ndiyo mambo yanayotakiwa ndani ya sala, lakini maneno ya watu hayatakiwi ndani ya sala. Na Abdullahi radhiallahu anhu anasema ya kwamba tulikuwa tunamsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya sala, Mtume anatujibu. Lakini tuliporejea kutoka kwa Najashi al-Habasha, tuliporejea Makka tukimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ndani ya sala, alikuwa hajibu tena. Kwa maana makatazo yameshafika kwamba ndani ya swala haifai kuzungumza maneno, ndugu zangu katika imani. Na hii ni hadithi ya Abdullahi radhiallahu anhu Anasema ya kwamba kunna nusallimu ala rasulillahi wa huwa fi salah fayaruddu alaina falamma rajana min indi najashi sallamna alayhi falam yaruddu alaina faqulna ya rasulallah kunna nusallimu alayka fi salah fataruddu alaina faqala inna fi salati shughla. Hadithi ambayo ikaipokea alimamu Muslim katika sahihi yake. Abdullah anasema tulikuwa tunamsalimia Mtume akiwa ndani ya sala. Mtume SAW salam yuko anasali na maswahaba zake, mtu anaingia assalamu alayka ya Rasulallah, Mtume SAW salam anajibu salamu alaykum salam ndani ya sala. Maswahaba radhiallahu anhum, baada ya kutokea matatizo wakati makafiri makureishi wa Maka walipokuwa wakiwaadhibu Waislamu, wakaenda Habasha, Ethiopia, kwa mfalme Najashi. Waliporejea Ethiopia, wanamkuta Mtume SAW salam yuko anaswali, wakisema salamu alayka ya Rasulallah, Mtume SAW salam hajibu salamu. Baada ya sala wanamuuliza masahaba radhiallahu anhum, ya Rasulallah, tulikuwa mwanzo tunakusalimia unaitika, lakini hivi tukikusalimia hauitiki tena. Akasema ya kwamba inna fi salati shughla, hakika ndani ya sala kuna mambo maalum, kuna shughuli maalum ya kufanya. Salamu inakuwa ni mambo ya nje, kuitika kule kwa sauti. Lakini mfano tupo tunaswali, alafu akaingia mtu msikitini akasema assalamu alaikum, yani ameingia kwa kutoa salamu. Wewe mwenye kuswali unaruhusiwa kumjibu huyo aliyotoa salamu, lakini ni kwa ishara. Tunaswali, mtu anaingia assalamu alaikum, wewe unafanya hivi. Hii ni aina ya kwanza ya kumjibu mwenye kuswali. Au unafanya hivi, au unanyosha kidole. Hizi ni namna ambazo zimethibiti kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo jambo la kwanza ndugu zangu katika imani linalobatilisha swala ni maneno janibia, maneno ya nje unayaingiza ndani ya sala. Upo una swali, mtu anakupigia simu, wallahi ndio mitihani. Muislam anarekodi mziki ndani ya simu yake, unapata madhambi. Baya zaidi, angalia misikiti namna ilivyo. Wallahi ile heshima ile ya kumheshimu Mwenyezi Mungu wengi tumekuwa hatuna. Muislamu unarekodi mziki, unaingia ndani ya swala, simu yako iko wazi, wala hufungi, unawashawishi wenye kuswali. Nini utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Simu inaita mziki, watu wote wameshughulishwa na mziki wako, madhambi unayabeba wewe. Sasa mfano simu yako inaita, unaitoa mfukoni, unapokea, ewa niko nasali baadaye kidogo. Ukizungumza ya maneno, sala yako ni batil. Simu inaita, ewa nisubiri, naja, nisubiri kidogo, dakika mbili tu namalizia sala mara moja nakuja, sala yako ni batil. Hili ni jambo la kwanza ambalo linabatilisha swala, ndugu zangu katika imani. Jambo la pili ambalo limetajwa na wanachuoni rahimahumullah ya kwamba ad-dhahk bisauti yasma'ahu al-musalli au ghairihi wa huwa ma yu'abbiru anhu bilqahqaha. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah, ajma'u ala anna ad-dhahk yufsidu as-salah, katika al-Ijma'. Jambo la pili ndugu zangu katika imani ambalo linaharibu swala na kuibatilisha ni jambo la kucheka ndani ya sala mpaka sauti inatoka. Wakati mwingine Muislamu unaweza kuwa una swali alafu pakajitokeza jambo ndani ya swala ikapelekea utabasam. Ukitabasamu ndani ya swala, sala yako ni sahihi. Lakini ukicheka ndani ya swala sauti ikatoka, we mwenyewe ukaisikia au jirani yako akaisikia hiyo sauti, sala yako imebatilika.
Na Ibn al-Mundhir rahimahullah katika kitabu Al-Ijma' akasema ya kwamba wamekubaliana Waislamu, wamekubaliana wanachuoni ya kwamba yeyote atakayecheka ndani ya swala, sala yake ni batil. Na huku kucheka ndio baadhi ya wanachuoni wanaita ya kwamba ni alqahqah. Yani mtu yupo anaswali, anaweza kasikia mtu amekuja amewahi safa, mara kasikia di mtu ameanguka, mwingine anajiwa na kicheko anacheka sauti anaisikia, au mwingine anasikia jirani yake huyu anacheka mpaka jirani yake anajua kwamba huyu yupo anacheka. Sala hapa inakuwa imebatulika, ndugu zangu katika imani. Jambo la tatu ambalo wamelielezwa wanachuoni ni kula ndani ya swala. Jambo la kula ndani ya sala ni jambo ambalo linabatilisha swala. Sala inakuwa batil. Muislamu yupo anasali, Allahu Akbar, anakumbuka yuko na pipi mfukoni, anaingiza mkono mfukoni, anatoa pipi yake, anaifungua, anaila. Yuko anasali, yuko ananyonya pipi au anakula jojo Big G. Sala inakuwa ni batil, haifai, inabatilika yote. Jambo la nne ambalo wamelieleza wanachuoni rahimahullah ya kwamba mwenye kuswali akilifanya ndani ya swala yake sala inabatilika ni jambo la kunywa ndani ya swala. Mtu akinywa ndani ya swala ni kwamba sala yake ni batil. Upo unaswali, unasikia kiu cha maji, jirani yako unakuta kuna baadhi ya misikiti kuna ima tuseme ni mabomba au ni vitu maalum kwa ajili ya maji, ima misikiti mingine inakuwa na mitungi au ndoo za maji ya kunywa. Sasa upo ndani ya sala, umetoka sijida ya kwanza, Allahu Akbar, unachukua gilasi ya maji au kikombe, unachota maji, unakunywa, unarudisha, unaendelea na sala. Sala hapa imebatulika, haifai. Jambo la sita ambalo wamelieleza wanachuoni ya kwamba mwenye kuswali akilifanya sala yake inabatilika ni inkishafu laura. Mtu anaswali alafu sehemu yake ya uchi inaonekana. Na haya ni makosa ambayo baadhi yetu tunayafanya, hasa mara nyingi wanamume ambao wanaswali wakiwa wamevaa shati na suruali. Muislamu kavaa shati na suruali, anakwenda sijida, ile shati inapanda, na mara nyingi shati ikiwa na ni fupi, yani mtu shati inapanda mpaka mgongo uko wazi, mpaka na sehemu ya matako inabaki kuwa wazi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baya zaidi unakuta mtu akuvaa chupi ndio inakuwa msiba ndani ya sala. Sasa akitoka imani kwenye rukuu au kwenye sijida, unaona nguo anairudisha nyuma alafu anapandisha. Haifai, haifai. Muislam kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ya kwamba ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid, enyi Waislamu binadamu, mnapotaka kuswali vaeni mavazi mazuri, fanyeni maandalizi yaliyokuwa bora wakati mnapotaka kusimama mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini cha ajabu wallahi, unakuta Muislamu anapotaka kwenda kuoa anavaa nguo safi, anapotaka kwenda kumtembelea rafiki yake anauramba. Ndani ya swala anasali na nguo chafu na nguo za ajabu ajabu, nguo fupi, nguo ambazo hazina heshima yoyote. Haifai. Muislam akiswali sehemu ya uchi ikionekana, sala yake inaharibika, ndugu zangu katika imani. Jambo lingine ambalo linaharibu sala ni al-inhirafu Alkathir an jihati alqibla, ni muislamu kumili na kibla. Kibla ni hapa. Sasa wewe umeacha kuswalia hapa, unageukia huku. Umeacha kibla ukasalia upande mwingine, sala yako ni batil ikiwa unafahamu. Lakini kama ufahamu kibla, haya yanakuwa ni masala mengine. Lakini kibla unaona kabisa ni huku, wewe ukaacha huku ukasalia huku, wewe huna swala. Jambo lingine ambalo wamelieleza wanachuoni ni alabthu alkathir almutawali lighairi darura, michezo kuwa mingi ndani ya sala, harakati kuwa nyingi ndani ya sala ambazo si za, hakuna dharura yoyote. Muislamu unaswali Allahu akbar, unakuta mtu ana ndevu nyingi, unaona ndevu zake anaziweka mdomoni, mara anazitoa, mara anaweka za huku, mara anatoa, mara anafanya hivi, mara ndevu anaziweka safi. Yaani haraka zinakuwa nyingi. Kama alikuwa iko na pesa mfukoni, iko na sali, anafungua sala kwanza, anaangalia kama zimo, anasikiliza, anafunga sala. Pesa ambazo zipo kwenye mfuko ya kanzu anasikiliza. Kama kuna pesa mfuko wa nyuma, anagusa kwanza, anasikiliza kama bado zipo. Mambo ya ajabu ajabu. Haraka zinakuwa ni nyingi ndani ya sala. Wanasema wanachuoni, zikizidi sala inabatulika. Mwingine anatoa simu, iko ndani ya sala, anaangalia kama kuna message imeingia, anarudisha. Mwingine anatoa kama iko na mswaki, anatoa mswaki wake, anasukutua meno kidogo, anarudisha tena mfukoni. Mambo ya ajabu ajabu, ndugu zangu katika imani, ni mambo ambayo hayafai ndani ya swala. Mwingine yuko na swali, mara unakuta anavunja vidole ndani ya sala. Haya ni mambo ambayo hayafai. Haraka zikiwa nyingi, wanasema wanachuoni, sala inabatulika, ndugu zangu katika imani. Na jambo lingine ambalo ni la nane na la mwisho linalobatilisha swala ni intiqadu at-tahara, ni udhu kutenguka. Muislamu akiwa na udhu, akitengukiwa na udhu, basi sala yake inakuwa ni batili, ima kwa kujamba udhu umetenguka, au kwenda haja ndogo au haja kubwa, udhu unakuwa umetenguka. Kwa sababu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la tuqbalu salatu man ahdatha hatta yatawadda, haikubaliwi swala ya mtu aliyefanya hadath, aliyehuduthi mpaka atawadhe. Hii ni hadithi ambayo kaipokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim. Na akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiallahu anhum ya kwamba la tuqbalu salatu bighairi tahur, swala haikubaliwi bila ya tahara. Kwa maana mtu ambaye hana udhu akiswali sala yake haikubaliwi. Ndugu zangu katika imani, hizi au haya ni baadhi ya mambo ambayo yanaitwa ni mubtilatu swala, mambo yenye kubatilisha swala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asitujalie kuwa ni wenye kufanya moja miongoni mwa mambo tuliyoyataja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie swala zetu ziwe ni swala ambazo ni makbula. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, tumomba Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atukubalie swala zetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء.
احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء. دنياك دع أسبابها واهنأ.